Wasanii wa Mwanza, wasanii wengine, watu gani kuperform, kuwakuza pia, kukuza vipaji vya mtaani. Unapoona kakosea, unamtafuta yeye mwenyewe, unazungumza naye. Kwa Dulla Makabila ana nafasi ya kukutana na Majizo wakazungumza. Dulla Makabila ana nafasi kubwa ya kukutana na uongozi wa EFM wakazungumza. Sikupi eti ndio naomba funguo gari yake mwenyewe, na mimi nimeshikia funguo. Mimi nimekuja na pikipiki nikwambie. Funguo nimeshikilia kwa sababu sitaki kurudi na bodaboda tena. Kwa unipe dakika 5.
Tumalize kwa hiyo. Kwa hiyo kifupi
Ni mdogo wangu, nitampiga. Sasa issue iko hivi. Mwanza leo nizungumzie pia Mwanza ili mjue. Kumekuwa kuna shughuli za kichama zikifanyika mpaka Mwanza na kanda ya Ziwa pia. Niwaombe tu na niwaambie tu wahusika wa vyama, chama chetu cha Mapinduzi, mkiwa mnaenda kufanya show kanda ya Ziwa, mkumbuke kanda ya Ziwa kuna wasanii wa kanda ya Ziwa wanaiwakilisha kanda ya Ziwa. Mkitua Mwanza, mjue Mwanza ina wasanii wake wako Mwanza, inawakilishwa na wasanii wako Mwanza pia. Usitoe ajira kwa wasanii wale wale wazunguke Tanzania nzima, unafikiri wengine watakula wapi? Kuna kasumba ambao kila shughuli inayofanyika jiji la Mwanza basi msanii wa Mwanza asiwepo. Na hata kama msanii wa Mwanza sasa akiwepo basi asipewe kipaumbele. Yaani anaweza jina lake likawepo afu muda wa show asiitwe hata kuitwa. Hatutaki hayo mambo. Kuna kanda. Unachagua tu bana, tunaenda kaskazini. Unajua kaskazini kuna akina nani? Tunaenda kusini, kusini kuna akina nani? Huku kwetu unajua kabisa kanda ya Ziwa hivyo. Lakini usawa ni kitu kizuri sana. Msitutenge ndugu zangu.
Kwa watu wa Mwanza kama mnasaulika hivi.
Msitutenge ndugu zangu, tunatengwa sana wasanii wa Mwanza kwenye shughuli kubwa kubwa, shughuli za kiserikali, shughuli za chama, na sisi ni wana CCM, na sisi tumepambana na chama kwa sababu mimi nimeanza kutokea chipkizi na kuwa tupo. Hata kama Chibaba sipokuwepo yeye, wawepo basi wasanii wa Mwanza wengine. Sio eti kila shughuli inayofanyika Mwanza au kanda ya Ziwa wasanii wanabebwa ni wengi kutoka huko, wakifika kule wale wengine wanakosa hata hela ya kwenda studio. Fungu lishapangwa. Mama sasa hivi kaishasema anatusaidia, kuna mikopo ya wasanii kama unavyojua. Lakini hiyo mikopo ya wasanii hata pia na ukichungulia kaulize msanii gani wa Mwanza alipewa mkopo.
Labda hawaendi kuomba.
Ndugu yangu, ndio maana nakwambia hivi, tusitake kuzungumza hivi vitu. Msifikiri tunapendezewa na hivi vitu jamani, mtufikirie na sisi wasanii wa kanda ya Ziwa. Mtufikirie na sisi wasanii wa Mwanza. Mnaitupa Mwanza, mnatutupa sana, hatujui tumewakosea nini, shida nini, kila kitu hamtutaki. Lakini mkiwa na matatizo yenu mnataka kutukusanya kama mnavyokusanya watoto wenu. Tuheshimianeni, sisi tunawapenda na nyinyi tupendeni. Kwenye pesa tuitieni pesa, kwenye shida tutaungana kwenye shida, kwenye matatizo tuungane kwenye matatizo. Sio mnatuvizia vizia tu, yani mnatuvizia vizia tu kwamba yani sisi sio watu wa kupata. Tusipate kivipi? Mama kashatoa budget, tupeni na sisi fedha na sisi tufanye. Ukiingia kwenye YouTube, mimi ni msanii sijui wa pili, sijui wa tatu, niliimba wimbo wa rais wangu pendwa Mama Samia
mwanzoni kabisa.
Lakini huo wimbo ukiangalia una followers wengi na umetazamwa, yani umetazamwa kinoma noma. Haya, niambie niliperform show gani ya chama? Haya, kuna wimbo tumetoa mimi, Harmonize na Awilo, ni wa chama pia. Haya, niambie nishaitwa wapi? Kwa hiyo shughuli zinazofanyika zina watu wao. Kuna watu wamepangwa. Viongozi, msichague wasanii wenu. Viongozi, angalieni haki kwa haki, mikoa kwa mikoa, kuwapa heshima kila mkoa. Kuipa heshima mkoa ni heshima kubwa sana. Hata kama CH Baba akiwa FDQ, mimi nafurahi. Lakini jambo linafanyika Mwanza, kuna msanii wa Mwanza. Jambo linafanyika kanda ya Ziwa, kuna msanii wa kanda ya Ziwa. Jambo linafanyika upande wetu sisi, hakuna hata msanii wa kanda ya Ziwa. Sasa ndio maana nikasema Dulla Makabila, shusha pumzi mdogo wangu. Lililotokea limetokea, yule ni brother, mtafute kamzungumze. Lakini ukisema unaenda kushtaki kwenye maandishi, kuandika andika vile, wengine wanaona kama wewe ndio mtovu wa Nidhamu. Kwa hiyo mtafute brother, mkae chini mzungumze. Mimi la kwangu ni kuhusu wasanii wa kanda ya Ziwa wapewe na wao nafasi kwenye, jamani, matamasha mangapi yanafanyika sasa hivi? Mpaka Dar es Salaam tu hawaitwi. Hebu angalia. Juzi kulikuwa na tamasha, majuzi kulikuwa na tamasha, kuna matamasha mengi, matamasha mengi anitajie msanii gani wa Mwanza yupo? Jamani, tuacheni ubaguzi jamani. Tuacheni ubaguzi. Kama mmeamua kututenga, mtuambie mmetutenga. Tujue wasanii wa Mwanza wa kanda ya Ziwa tumetengwa.
Kwamba Mwanza sio Tanzania.
Yani tumetengwa tu kisanaa, tumetengwa kishughuli, kwa sababu inaonekana kama Mwanza yani kama vile hatutendewi haki hivi. Ushaelewa? Kwa sababu mpaka chochote kinachotokea hata iwe nyumbani kwetu bado sisi hatuitwi. Hata shughuli ije ya chanjo Mwanza, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Ije shughuli sijui ya nini, wasanii wa Mwanza hawaitwi. Wana watu wao, wana wasanii wao, wanajua wao, ndio hizo pasupasu zenu. Hizo pasupasu zenu si zipo pale pale, na sisi tupenye riski, na sisi twende studio turekodi na sisi nyimbo ili tufanye mavideo. Mnatuuliza kiasi wasanii wa zamani hamtoi video, tunatoaje video sasa? Mimi nikipata ile hela nitaenda studio nitarekodi wimbo na nitatoa video. Sasa wale ambao alhamdulillah wanacho mfukoni unamuongezea tena aendelee kuwa nacho mfukoni. Alafu mimi narudia na ngoma mbili za chama zinafanya vizuri zote, sijaitwa hata moja. Mnafikiri mimi nafurahia?
Okay.
Sifurahii hata kidogo. Mwanza imekuwa na kasumba ya yani kama vile inasaulika. Msitusahau jamani, msitusahau. Na hilo lilishatokea mpaka timu yetu ya Pamba yenyewe ilipata shida sana kupanda ligi. Tusifanye hivyo jamani.
Okay, H Baba, kwa kumalizia, tumeona kwamba katika show ya Kawe Harmonize aliweza kumpandisha shemeji yetu Posh Queen na watu kwa vibe ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah. Ndalo usiondoke, lakini nakupa fungu lakini usiondoke.
Alright.
Au
La mwisho.
usiniache bodaboda.
Tunamaliza Ndalo, tunamaliza.
La mwisho.
Ndalo. Na hii suti kweli bodaboda.
Tunamaliza, tunamaliza.
Ndalo kweli na hii suti kweli bodaboda kweli Ndalo.
Ndalo, tunamaliza, tunamaliza.
Ndalo tuheshimiane Ndalo, mimi nakupa lakini sijapenda. Nisubiri pale pale. Ndalo piwani.
Okay, swali ni kwamba tumeona katika show ya Kawe Harmonize alipanda stejini na Posh Queen, na lakini pia imekuwa ni endelezo kwa Posh Queen kuweza kupanda katika stage akiwa na Harmonize.
Yep.
It's like kwamba tuseme kwamba Posh Queen ndo huenda akawa tena anatake nafasi ya Mjerumani kama manager.
Mimi kwanza niwape pole. Nawapa pole wao.
Pole kwa nini?
Show hazina mbwembwe. Show ni show. Ulishamwona Chris Brown anampandisha demu wake pale juu?
Lakini support
Tuongee. Ulishamwona Chris Brown kampandisha demu wake pale juu? Tuongee vitu fact basi. Tumfundishe yule ajui, mwambieni. Mambo mengine yale ni ushamba. Kiki zingine hazisaidii. Unataka kutrend kwa kila jambo vipi? Umefanya hayo hayo kwa Kajala. Sawa. Umefanya hayo tena na unarudia huko, ndio nini maana yake yani? Unajua nyie ambacho hamjakijua, Nyadundo anataka kuonyesha watu kwamba yeye yani anapenda sana wanawake, yani kama yuko care sana kwa wanawake. Ukea gani? Usidanganye watu, ile ni show, wewe panda show yako, perform. Aliperform vizuri. Sikaimba pale, kaimba vizuri, ka perform vizuri. Mashabiki wanakupenda wewe, hawapendi mahusiano yako wewe. Kwa sababu kila mtu anajua sasa yule manzi alikuwa ni demu wa DJ7, DJ wako, na DJ wako pale hayupo kwa sababu ya wewe manzi. Usitake sifa za kijinga ambazo hazikusaidii. Mwe mnamuelewesha, ni mdogo wetu, ajifunze maisha hayana njia hiyo anayopitia yeye. Mahusiano, mahusiano, kazi, kazi, heshimu kazi, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa ajue tu kwamba ni mtu mzima kashakuwa, anatakiwa afanye kazi. Sio kila kukiwa na shughuli basi sijui demu wangu nampandisha pale juu, sijui watu wamuone, sijui demu wangu nampandisha hapa juu watu wamuone. Unamlingishia nani sasa? Unamlingishia nani? Fanya kazi. Wewe umeitwa pale kufanya kazi, fanya kazi yako. Kafanya kazi vizuri, ka perform vizuri. Swala sio la kupandisha demu. Demu sisi hatuhitaji mambo ya demu. Wewe nenda hatua ya pili, kamuoe kabisa, funga naye harusi, watu wakuheshimu. Sio kucheza chezea dada za watu afu kisha maliza tu unawapiga chini. Si hao sisi. Bado tunakuona bado mshamba tu.
Unataka Harmonize aoe?
Sio nataka, ni jukumu lake yeye mwenyewe kama mwanaume. Kama ameona kafika, si alimalize. Kama kafika, si alimalize. Anatanga tanga nini sasa?
Anatangatanga kuhusu nini? Kama umefika suli malize. Ushamnyang'anya DJ wako kakubali kakaa kimya. Basi maliza. Wakati unamnyang'anya suli mwambia yule sasa yule anakuchezea mimi nitakuoa. Haya muoe sasa. Alafu mnasahau kwamba shemeji yenu sasa alishawaambia kwamba yawezi kutembea na mbongo. Umesahau? Sasa sijajua na Nyadundo ni mtu wa wapi?
Huenda akakabadilisha mawazo.
Ah, sijaelewa Nyadundo ni mtu wa wapi. Alitamka. Unajua dada zetu wakiwa na hela wana mashauzi sana. Hapo hapo utaitwa mchafu, yule sio hadhi yangu hivi. Pesa haitwi uchafu, pesa inaheshimika. Dada, usimtukane mtu. Ulisema siwezi kudate na mbongo siwezi. Sasa yule sijui ni wa wapi, sijaelewa, sijui Nyadundo ni wapi.
Mtu Mtwara.
Na basi
Okay, H Baba hii hapa tunamalizia and then nitampisha mwenzangu kwamba Mtu na Nusu ni ngoma ambayo Harmonize ameitoa kwa ajili ya kuweza kumsifia mwanamke, na moja kati ya wasanii ambaye ametajwa mule upande wa kina mama ni Khadija Kopa. Maswali kama ni mengi kwanza, kwa nini Harmonize akumtaja Mama Dangote? Lakini pia kwa nini akumsifia pia hata Kajala? Maswali ni mengi sana. Sema ngoja nimekutana na H Baba, ngoja nimuulize ndugu yangu hapa.
hiyo ngoma imetoka lini?
Mtu na Nusu imetoka ina kama wiki na kama sio kosei wiki ama siku ya tano sasa hivi.
Sijaisikia.
Mtu na Nusu.
Sijaisikia. Nilikuwa nimesikia ningezungumza, lakini sijaisikia. Hata sijui humo ndani kaimba nini.
Lakini show siliangalia show.
Show mimi sijaangalia. Mimi sikuwepo kwenye show.
Mbona umesema kwamba amefanya show nzuri?
Nimeona kwenye mtandao kipande mtu amepost wakati analalamika kuhusu kwa nini hawajamuita Ibra.
Lakini ameshauri hajalalamika.
Si ndio kushauri, yani nimeona kwenye mtandao. Sikuwepo wala mimi sijatazama. Ningekuwepo ningekuelezea ukweli, lakini show kafanya vizuri sababu nimeona kwenye mtandao. Kwa hiyo ngoma mimi sijaisikia. Kwa sababu wakati nasikia pale ilikuwa ni ngoma ya yeye na Ibra.
Hivyo naamini dharau.
Mimi mdogo wangu mimi siishi kinafiki. Mimi kitu kama sikijui nakwambia sikijui. Na kijua ndo nazungumza. Kwa pale kwa kweli hiyo ngoma labda leo sasa nijitahidi sasa niitafute.